Shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tunaenda kuangalia kama ukianza kusikia haya matano mwilini mwako, jua kuna vitu vya adui vinafanya kazi kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa utakachoweza kuona ni pale mwili unapoanza kuuma sana. Mwili ukianza kuuma sana, jua ni ishara ya wazi kwamba kuna mambo ya adui ambayo anayapachika. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13, maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu Ibilisi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, lakini pia na Marko sura ya 16 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Kwa hiyo unaweza kutamka lolote na kuharibu chochote kile kisicho cha kimungu ndani ya mwili wako. Lakini jambo la pili ni pale unapohisi kichwa kuchanganyikiwa. Je, huwa unasikia kama kuvurugwa akili? Kumbuka mwanadamu yeyote duniani alipewa vitu vitatu na Mungu. Alipewa mwili, alipewa nafsi na alipewa na roho. Ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Sasa wengi wanaohisi kama kuchanganyikiwa ni pale ambapo unakuta wana msongo wa mawazo, unakuta ni mtu ambaye kuna mambo hayafai, kuna maumivu amepitia, kuna vitu vimetendeka ambavyo havijamwachia amani. Au muda mwingine ni adui anamchanganya hisia na akili ila mvuruge mawazo na kumfanya kama hisi kuchanganyikiwa. Unapoanza kuhisi kama kuchanganyikiwa, usikubali kuchanganyikiwa. Anza kulazimisha furaha, anza kulazimisha amani na anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Usianze kupambana watu wakupende, usianze kupambana watu wakukubali. Pambana kumjua Mungu na kufanya mambo yaliyo mema kwa watu wengine. Watu wengi duniani, hata tufanye mema vipi, watu watazidi kutuchukia, watu watazidi kutuwazia mabaya, watu watazidi kupambana ili watu waangushe. Unachotakiwa kujifunza duniani ni kujua mbinu sahihi ya kuishi maisha ya furaha, lakini pia na kuwatendea mema watu hata kama wao wanakulipa mabaya. Ukiwa ni wa hivyo, ina maana hutokuwa na stress. Unachotakiwa ni kuweka mipaka kwenye maisha yako na kuwa tayari kuchannel nguvu zako kwenye malengo ya Mungu ndani ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu, moyo una maumivu makali sana. Je, unasikia moyo unaumia sana? Hapo chunguza fikra zako, mawazo yako, hisia zako, chunguza matendo yako, chunguza tamaa zako. Unapogundua kitu chochote kisichofaa kinaendelea ndani ya moyo wako, kutosamehe kunaendelea ndani ya moyo wako, kushikilia mambo na kujuta au kuishi maisha ya kuwa na malengo makubwa lakini leo unaumia kwa sababu unahisi kama matokeo hayaji. Rafiki yangu, anza kutuliza akili, anza kukubali kwenda na maono ya siku, maana maandiko yanasema usijisumbue, nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini, maana Mungu anayajua hayo yote. Wala akasema usijisumbukie juu ya kesho itakuwaje, maana kesho leo inatosha kwa ajili ya maovu yake. Kwa hiyo Yesu anachotuhitaji tusiwe na pressure. Unapomwamini Yesu muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, anaweza kufungua milango na kubariki kazi ya mikono yako. Lakini kitu cha nne ni hofu isiyokwisha. Ukiona unaanza kuwa na hofu ni hatari, maana maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu hakutupa roho ya hofu, bali alitupa moyo wa ujasiri na kumwabudu Mungu. Lakini pia ukisoma Joshua 1:1-8 anakuambia usiogope, maana mimi ni Mungu wako, usifadhaike, maana mimi nitawarithisha, nitakubariki na kila zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kufanikiwa. Kwa hiyo lazima fikia hatua usikubali hofu kuendelea kuteka ndani ya moyo wako. Unapoona hofu inazidi, jua ni roho chafu inayolenga kukunyima amani, furaha. Unachohitaji pia ni kubadilisha fikra, mawazo, hisia zako, lakini pia kuwa na maono na kutokubali kuruhusu kitu kilichotendeka hata kama ni kibaya kuchukua furaha yako na hisia na mafanikio yako. Lakini sita, mawazo mengi hasi. Unapoanza kuwaza mambo mabaya kwa watu wengine, kwa biashara zako, kazi yako, huduma yako, kwa watoto wako au watu wanaokuzunguka au kitu unachokifanya, ina maana hapo ndipo mambo mabaya yanaanza kufunguka ndani ya maisha yako. Kumbuka shetani anachosubiri ubadilishe fikra, mawazo, hisia, ujione ni mtu usiyefaa na usiyestahili, ili atumie huo mlango kama njia ya kukuharibu zaidi na kukutengenezea hofu duniani. Leo kubali kwamba sitoteseka Hata kama naona kama mateso yanakuja. Sitolia hata kama naona kama kilio kinakuja. Sitokubali kukata tamaa hata kama naona kama kukata tamaa kunanisogelea. Kumbuka the way unapokuwa strong, unapozidi kuimarisha fikra na mawazo yako, ndipo adui naye anazidi kuogopa na kuhisi kama wewe ni una nguvu na utaweza kumwangusha. Kumbuka shetani anaogopa, ila tunapomwogopa ndipo anachukua advantage ya kutesa maisha yetu. Leo kuwa jasiri rafiki yangu, usikubali duniani hapa kuishi kama mtu wa kawaida. We love you, God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.